Wa idara ya kushughulikia masuala ya watoto katika kaunti ya Machakos wamemnasa mwanamke wa umri wa kadri kwa kosa la kumtorosha mtoto. Kwa mujibu wa afisa wa watoto katika kaunti hiyo Emily Kimanzi, palikuwepo na njama iliyoundwa na mama ya mtoto huo ya kumuuza kwa shilingi 1,000. Maafisa wa upelelezi sasa wanachunguza kesi hiyo inayohusisha familia mbili zilizojiingiza katika mkataba wa kufaana kwa uzazi.
Iko maneno. Ah. Ndakwambia pita.
Tumepata ripoti kutoka kwa mhudumu wa watoto wa Machakos Sub County anaitwa Madam Emily, pamoja na social worker kutoka Machakos Level 5 ya kwamba wameintercept mama moja huko hospitali akiwa amekuja clinic, na baada ya kumhoji kuhusu mtoto aliyekuwa amebeba, aliwafichulia siri akawaambia ya kwamba huyu mtoto ni kununua, alinunua pande za Kitui, na walipogundua ya kwamba mtoto amenunuliwa pande ya Kitui, wakatupigia simu, tukatuma maofficers wakaenda wakaleta ule mama pamoja na mtoto, na baada ya kuhoji alikiri kwamba mtoto alitoa Kitui, yeye hakuwa amepata mtoto. Tumefanya uchunguzi, tumepata ule mama ambaye alikuwa amemuuzia mtoto, wote tumewakamata, tunaendelea na uchunguzi, tutawapeleka mahakamani baada ya kukamilisha uchunguzi, na mtoto amechukuliwa na huduma ya watoto na amepelekwa katika kituo cha watoto cha Rescue Center Machakos. Huyo mtoto wa miaka 5 hatuwezi kuongelelea mambo yake sahihi, maana kuna mama ambaye ana claim ni mama yake, lakini tunaendelea na uchunguzi ndio tukajue kama ni mama yake ambaye ametueleza yeye ametoka Kibwezi, na huyo mtoto alikuwa amempatia dadake waje wakaishi naye pande hapa ya Machakos. Huyo bado tunachunguza ndio tujue kwa kweli na uhakika mama yake ni nani.
Tumeweza kupata wale walikuwa kwa hiyo mambo yote, na what we have done, we have, because watoto tumekuta alikuwa na watoto wawili, so one is 3 months old na mwingine ako around 5 years. So tumewa rescue, we are taking them to a safe, safe place na wanapelekwa kotini immediately.